Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, tukiendelea mbele na tarehe fupi ya bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tulikoma katika kueleza vita vya Taif, namna gani alienda kukabiliana na makabila yale mawili na makabila mengine, na tukaona baada ya kuwa ametoka Taif akaombea dua akarudi zake Jirana. Leo tunasoma namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alirudi zake Madina. Aqama Rasul sallallahu alaihi wasallam bil Jirana 13 lailatan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa hapo Jirana siku 13 baada ya kutoka Taif. Thumma atamara minha wa dakhala Makkata fatafa wastalama alhajar alaswad. Baadaye akaenda akafanya umra na akatufu akasalimia Hajarul Aswad. Baada ya kufanya shughuli hizi, basi akawa ni mwenye kuelekea zake Madina. Thumma raja ila almadinati min lailatihi, ule ule siku ambapo amefanya hizi shughuli, basi akawa ni mwenye kuelekea zake kwenda zake Madina. Wa kanat muddatu ghiyabihi anha, na ilikuwa muda ambao kwamba hajakaa Madina shaharaini wa 16 yauman, ilikuwa ni miezi miwili na siku 16 alikuwa hako ndani ya Madina, alikuwa nje akifanya harakati na kueneza da'wa. Wa baada rujuihi alayhi salatu wassalam, na baada ya kurudi kwake mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, arsala saraya, alianza kufanya kazi ya kutuma zile saraya. Tulisema saraya ni vita ambavyo kwamba mtume hakwenda yeye, alikuwa akituma jeshi likiwa na kamanda. Litad'u ba'd alqabail alislami, kwa ajili ya kulingania baadhi ya makabila kuingia ndani ya Uislamu. Faaqbalat alwufudu, yakamkabili yeye makundi. Tadkhulu fi dini llahi afwajan, yakani wenye kuingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi na makundi, ama mapote na mapote, akiwa Madina. Wantashara alislam fi biladi alarab, na ukaenea Uislamu katika miji ya Kiarabu namna hivyo. Wa akhadha almuslimuna, na Waislamu wakawa yatahayauna linashri da'wa, wanajiandaa kueneza da'wa na wakijitolea kihali na mali kwa ajili ya kueneza da'wa, kueneza kilima cha la ilaha illa Allah, wa hidayati albashar, na kuongoza watu fil aqtari al-ukhra, katika nchi zingine. Yani kuanzia kipindi hicho maswahaba wakaanza kusafiri nchi tofauti tofauti, wengine kuacha watoto wao, wakaacha mali zao, wakaacha wake zao, wakiwa na shauki, wakiwa na hamu ya kueneza kalimatu la ilaha illa Allah. Na alhamdulillah ijtihada zao zikafanya kazi, hakuna sehemu ambayo kwamba haijafika la ilaha illa Allah. Lakini yote ni bidii ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo tutakomea hapa kwa kipindi hichi, na usichoke kutufuatilia ili kujua tarehe fupi inayofungamana na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.